Sisi kama viongozi wa kidini wa Tana River, mwanzo tunataka tushukuru wananchi wetu watukufu wa Kenya kwa vile ambavyo wameonyesha ujasiri, hasa vijana wetu, kwa kuweza kusimama na kuweza kuzungumza yale mambo ambayo yamekuwa yanasumbua katika mioyoni mwao kuhusu 2024 bill. Na sisi kama viongozi wa kidini nataka tuseme kwamba amani hii, kando na vile ambavyo imekuja ikageuka kuwa vurugu kuingia katika bunge, na ni jambo ambalo nataka kusema kwamba kuingia katika bunge si jambo nzuri. Tunataka tu vijana wetu vile ambavyo wamezungumza nasi kama viongozi wa kidini, maana sisi tuko wazazi, na tungependa kwamba serikali vile rais amekubali aweze kuwa na wakati wa kuzungumza na vijana wetu ili kuweze kuwa na njia mwafaka, kwa sababu vijana wetu, vijana wameongea, na hawa vijana hawa, jambo ambalo linatia moyo kwamba si wa kidini, si wa kikabila, hawana waregemeo mrengo wowote, wao wamesema kuwa ni wa Kenya. Tunapenda kuuliza tu kwamba rais vile ambavyo ameweza kukubali kwamba atafanya mazungumzo, na pia hii bili hii inaporudi bungeni, tungependa pia hao wabunge wetu waweze kuwa na moyo ambao rais amekuwa nao, kuweza kusema kwamba ako tayari kusikia maoni ya wananchi. Jambo lingine ni ya kwamba tungependa vile ambavyo kusikia kwa vijana kumekuwa, rais wetu aweze kuwa na ile hali ya kusikia wale viongozi ambao kwa nyanjani, kwa sababu kuna wale ambao yamkini wapambe wake wanampatia habari ambazo si za kweli. Kwa hivyo arudi nyanjani, aweze kuongea na viongozi wa kidini, aongee na vijana na hata wale wazee ambao ni wa katika jamii, na ataweza kupata mambo ya namna gani katika nyanjani. Otherwise tunasema kwamba kama viongozi wa kidini Tana River County tunasema kwamba wananchi waweze kuwa watulivu, vijana waweze kuwa watulivu, kwa sababu jambo hili serikali inaposhughulikia, hata pia viongozi wa kidini waweze kuingizwa katika hiyo mjadala ili tuweze kuwa njia mwafaka mzuri.
Kulingamana na mwenzangu namba kwamba amezungumza, sisi kama viongozi wa dini, kwa kweli haya mambo ambayo kwamba yanayotendeka katika Kenya ni mambo ambayo kwamba yanatusikitisha kama viongozi wa dini, kwa sababu unajua kwamba sisi kama viongozi wa dini tukiingia ndani ya misikiti, tukiingia ndani ya makanisa, tukifanya ibada zetu, huwa tunataka utulivu na amani. Sasa wakati ambao kwamba amani inapovurugika, sisi viongozi wa dini kwa kweli inatutatiza na inatushangaza. Na tukiangalia katika wale ambao kwamba wanaotenda hayo maandamano ni vijana wetu, ni watoto wetu, ni wajukuu wetu, na kadhalika. Kwa hivyo haya maandamano kwa kweli ni mambo ambayo kwamba sisi kama viongozi wa dini yanatutatiza. So sisi kama viongozi wa dini tunaomba kitu kimoja, upande wote mbili. Tunaiomba serikali ya kwamba vilio vya vijana na ambao kwamba wanalia wajaribu sana kumakinika na kujaribu kushauri vijana kwamba wanataka nini ili kwamba mambo yawe sawa. Na pia vile vile upande wa vijana, maandamano yale ambayo kwamba wanafanya, tunajua ya kwamba wanafanya wako na haki ya kikatiba, na siku zozote mtu akiwa na jambo ni lazima azungumze. Kwa hivyo vijana wako na haki ya kuzungumza yale ambayo kwamba wanazungumza, isipokuwa tu sisi kama viongozi wa dini tunawasihi vijana wetu wakati ambao kwamba wanapozungumza, wanapofanya mambo yao, wajaribu kuwa na makini ili kwamba Kenya yetu wajue kwamba ni Kenya yetu. Na unajua bedroom yako mahali ambao unalala ikija kuharibika ni wewe utapata shida namna ambavyo kwamba ilivyo. Kwa hivyo tunaishauri sana serikali wazingatie ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema ndani ya Qur'an, anasema kwamba ukitaka kufanya jambo lolote ile, washawiruhum fil amri, jaribu kushauriana na wenzako. Kwa hivyo ni jukumu la serikali yote yale ambayo kwamba wanayozungumza wajaribu kushauriana na wananchi, hasa vijana ambao kwamba namna wamejitokeza kulalamika vile namna ilivyo. Na nikirudi nyuma, namshukuru Rais namba ambayo kwamba jana katika hotuba zake nama amezungumza kwamba amesikia kilio cha vijana na yeye kama serikali atamakinika na kuhakikisha ameweka sawa hayo mambo. Kwa hivyo hiyo ndio maoni yetu na matarajio yetu kama viongozi wa dini ni kwamba hayo mambo serikali watilie maanani, kwa sababu Kenya hii ni yetu na tunataka kwamba Kenya iwe salama kama namna ambayo kwamba tulivyozoea salama. Kwa hiyo machache, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadha Aisha Abdallah na ni chair lady SUPKEM Tana River Sub County.
Nimesimama hapa pamoja na viongozi wenzangu. Lengo na shabaha ni kwamba kina mama, nazungumza kwa niaba ya kina mama wa sub county na pia kaunti nzima, kwa sababu ni kilio ambacho kimetupata kina mama, haya yaliyotokea katika hiyo siku ya huo maandamano. Kwa hivyo kina mama tunalia kwa sababu kuna mwingine tulimuona analia na hajui mtoto wake ako wapi wala ataenda kumpata wapi, kwa sababu amesema ingekuwa ni sawa afadhali angepatikana polisi, maanake polisi ni mahali pa amani, lakini sasa hajui mtoto wake yuko wapi. Mwingine alokosa waliouliwa pia na watoto wa shule. Watu wa shule ni wamekuja half term, lakini sasa hii wamekosa maisha kwa sababu ya mambo ambayo yanaweza kutatulika. Kwa hivyo nazungumza kwa niaba ya kina mama kwamba hili jambo ambalo limefanyika, tunaomba kina mama, tunalia kina mama sana, lisijiregelee tena mara nyingine. Na pia tunamuomba rais wetu wa Kenya, rais wetu ambaye tunampenda, rais wetu mchapakazi. Tunamwambia kwamba kina mama tunalia tukisema kwamba yale ambayo vijana wetu wanayataka, basi awe ni mwenye kuwasikiza kwa umakini na pia awe ni mwenye kuwafanyia yale ambayo wanataka. Lakini haya mambo ambayo yamefanyika, tunaomba na tunalia sana, kwa sababu inatuuma sana kina mama. Tunalia tukisema kwamba haya mambo yaishe na pia rais atatue hii shida ambayo iko, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza kueleweka, ni mambo ambayo yanaweza kusikika, ni mambo ambayo yanaweza kutatulika kwa kutumia njia ya kushauriana. Lakini venye yanaenda mambo, wacha kuuliwa vijana, hata sisi kina mama pia tutakuwa tutauliwa baadaye, wazee wetu pia watakuja kuuliwa baadaye, kwa sababu ni mambo yanajaribu kujipeleka kwa lazima. Hiyo lazima hatusongi mahali, kwa sababu hata Mungu amesema wale watu wazuri na wale watu ambao katika mambo yao wanashauriana, hakuna ambalo haliwezekani kupitia njia ya ushauri. Lakini venye inaenda basi itakuwa Kenya nzima hatuna amani, na hatuko tayari kuongozwa na majeshi, hatuko tayari kuongozwa na rais mwingine wa kutoka nje, kwa sababu si hapa tuko na tunaweza, na pia tumeamini kwamba rais wetu anaweza kutufanyia kazi. Kwa hivyo tunamuomba rais kwamba tafadhali, tafadhali asikize kilio cha vijana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliana Hiesa, ni mchungaji wa Kalkacha, Tana River. Jambo la kwanza namshukuru rais wetu kwa ajili vile alivyokuwa na hekima hata akaongea na taifa jana kwa ajili ya mpangilio ambao imetendeka. Lakini neno moja linasema ya kwamba katika Biblia imesema ya kwamba taifa lisilokuwa la mashauri linaangamia. Kilio ambacho tunalia sisi kama wananchi, sisi kama wamama, sisi kama vijana ni kwamba taifa letu limekosa mashauri. Mashauri hayatokani na mtu mwenye juu. Mashauri yanatokana na yule ambaye yuko chini, mwenye ambaye anapeleka bodaboda, mwenye ambaye anauza mboga, yule mkulima ambaye hana, huyo ndiye ambaye anaweza kutoa mashauri. Lakini taifa letu limekosa kutujia huku chini, linachukua mashauri kwa watu walio juu. Ndiposa kilio hicho kilikuwa hivyo na mambo yakatendeka hivyo. Watoto wetu wameangamia, wamama wanalia. Kwa hivyo tunamuomba rais wetu ambaye tunampenda, tumemuweka kwa dhati, tumetia bidii ili akawa mchungaji, akaweze kutusikiliza sisi ambao tulio chini, akachukue mashauri, kwa maana akiwa na mashauri taifa litasimama, akikosa mashauri taifa litaangamia. Kwa hivyo tunaomba ukatusikie, rais wetu.